Maisha siku zote huwa yanasonga na huwa maisha hayasimami. Kila siku tunazidi kukua. Sasa wakati tunazidi kukua kila siku, maisha pia yanabadilika kila siku. Bana, mtu mzima Zuchu amekuwa na promise, amepromisiwa mara nyingi sana. Yaani amekuwa na ahadi nyingi sana, na sasa hivi ni kama watu wanaenda kuchoka sasa hivi ahadi ambazo Diamond au mpenzi wake anamwekea kila kukicha. Yaani kila siku anaambiwa kwamba nitakuoa leo, nitakuoa kesho, lakini haiwi hivyo. Swala ambalo aliliingilia pia hata mama yake mzazi Khadija Kopa akasema kwamba mwanae ataolewa na ataolewa kwa heshima na ataolewa kwa harusi. Kwamba hatochukuliwa tu hivi hivi, bali ataolewa kwa harusi, lakini pia ataolewa kwa heshima, jambo ambalo liliibua maswali kwa watu wengi zaidi. Lakini jambo la kufurahisha ambalo halitimii, yani ni furaha ambayo ipo tu lakini wewe bado hujaisikia na watu wengine hawajaisikia, ni pale ambapo mamake Nasibu, namzungumzia Mama Sandra, alisema kwamba Zuchu ni mkwe wake, yani Zuchu ataolewa na Diamond, lakini hakuweka confirmed kwamba siku fulani au mwezi fulani ndio hayo ataweza kufanyika. Sasa Diamond mwenyewe akiwa nchini Nigeria, Lagos pale, aliulizwa na moja kati ya wachungaji ambao walikuwa wanafungisha ndoa ya Juma Jux, akamuuliza kwamba vipi man, umeoa? Jamaa akacheka tu akasema hajaoa, jambo ambalo mchungaji huyo pastor akamuuliza mdada mwingine ambaye alikuwa pembeni, akamwambia wewe umeolewa? Akamwambia hapana. Akamuuliza Diamond, vipi umempenda huyu basi uweze kuolewa naye? Ilikuwa ni utani tu wa hapa na pale, lakini ni utani ambao unafanana na ukweli, au ni utani ambao ndani yake una ukweli. Utakumbuka Zuchu ni mwanamke na anavyoona watu mbalimbali wanavyozidi kuolewa, watu mbalimbali wanafunga harusi, watu mbalimbali wanaishi na wapenzi wao, yeye mwenyewe anakuwa anajisikia vibaya sana kuona why kwa upande wake inakuwa kama inachelewa. Kwa nini yeye haifiki zamu yake ya kuweza kuolewa? Mpaka inafika mahala mtu mkubwa kama yule, kwa sababu ukimwangalia hakuna kitu ambacho amekikosa, lakini kuolewa ndo inakuwa ni shughuli au inakuwa ni tabu. Wao wanaamua tu kuishi kwenye maisha ya mahusiano ya kawaida, lakini sio kuolewa, jambo ambalo pia ni hatari sana kwa Zuchu mwenyewe, lakini pia hata kwa familia yake, kwa sababu wengi wanatamani kumuona akiwa anaingia kwenye mahusiano, akiwa anaingia kwenye ndoa, aolewe, atulie na familia yake na maisha yake mengine aweze kuendelea. Diamond alisema kwamba akirudi Bongo lazima atafanya utaratibu na yeye aweze kuoa, akasema kwamba lazima atalipiza hii. Hii ni baada ya kuweza kusimamia ndoa ya rafiki yake Juma Jux ambayo tayari sasa hivi imeshaisha na watu sasa hivi wako honeymoon na wanaendelea pia na maisha yao ya kila siku. Lakini mwisho wa Zuchu wengi wanautabiri kuwa ni mwisho ambao utakuwa ni mbaya sana, kwa sababu Diamond atakuwa hana cha kupoteza, lakini Zuchu atakuwa tayari ameshapoteza muda wake, ameshapoteza vitu vingi, ameshatumika vya kutosha na maisha mengine kama hayo. Lakini huku pia mambo mengi yanakuwa yanaendelea akiwa anachitiwa pia na Diamond, yani maisha yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo mwisho wa Zuchu unaweza ukawa mbaya zaidi kuliko mwisho hata wa Diamond, lakini pia na wa watu wengine. Kumbuka hata Vanessa Mdee wakati yupo na Jux alivyoona hakuna mwelekeo wa kuoana, basi Vanessa aliamua ku move on. Kwa hiyo kitu ambacho Zuchu anatakiwa kukifanya ni kuangalia pia mazingira yanasemaje. Kama hakuna uwezekano wa kuingia kwenye ndoa, basi naye move on. Wewe unamshauri nini ukikutana na Zuchu sasa hivi juu ya mahusiano yake? Hebu niandikie hapo chini, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.